Neza hisi Mungu kakutenga wewe, kila moja na mapito yake. We pambana ufanye kazi, kila moja na riziki yake. Maisha popote ni kujituma, upate chochote, usirudi.
Mama wanaenda mishosho.
Mr. Kupe.
Eh, kupe mdudu, kupe mdudu.
Haya bwana, uadui mwingi.
Yaani uadui ni ule ule. Uadui unaendelea.
Sasa wewe ni adui.
Ah, mimi ni adui kubwa.
Haya bwana. Sasa rafiki yangu Kupe, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi huyu Samia ulimwahidi utamuoa?
Cha mwende bwana, mbona kwa habari za kizamani? Unataka kuniambia kwamba wewe uelewi wanaume sisi jinsi tulivyo? Yaani yule pale aliongopewa tu ili mradi tupate kitu ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo baada ya kupata kile ambacho sisi tunakihitaji, hakuna mpango wa kuoa hapo, sina mpango naye wowote baba. Mimi nioe.
Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja Kupe, sawa? Wanaume wengi tunajua tekniki ya uongo ni nzuri kuwapata wanawake.
Ndio, ndio yenyewe.
Lakini la sio vile. Unajua kuna vitu viwili. Kuna hasara, kuna faida ya uongo, si ndio? Kuna mwanamke mwingine utakavyomwahidi vile, yeye anaweka kichwani kwamba itafanyaje? Itakuwa vile ambavyo ulivyomwahidi.
Kwamba itakuwa kweli.
Ushanielewa? Kwa hiyo ikiwa tofauti, unakuwa unamchanganya sana kisaikolojia. Umeona? Kwa hiyo tusitumie sana uongo ili tu tupate mapenzi kwa wanawake. Kwa nini tusio wa kweli? Unajua unapokuwa mkweli unakuwa unamweka mtu wazi kwamba bwana, mimi na wewe nakuhitaji, lakini kwa muda mchache tu, kila mtu anakuwa na mambo yake, sina mpango na wewe. Kama anakubali, anakubali, anajua kabisa kwamba mimi namkubalia mtu. Ushanielewa?
Eh, mtu.
Namkubalia huyu mtu kwa ajili tayari kashaniambia ukweli. Umeona? Usitumie uongo, mwisho wa siku inakuja kuwa ni hasara. Sasa hapa Samia alipita.
Ah, kapita baba.
Ushanielewa? Eh, kapita. Na akasikia taarifa zao kuwa unahitaji kumuoa Fatuma. Kaniuliza na mimi nikamwambia sawa. Unajua ni tetesi ambazo mimi mwenyewe umeona kila mtu sasa hivi anazijua hizo. Ushanielewa?
Eh?
Eh, mimi nikamwambia ndio. Kwani inakuuma? Kikweli kama hindi sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja cha mwende, usiwe wa mwisho. Mimi nakumbuka tabi mkubwa wangu aliniambia kwamba nini kichefuchefu hakimpati mwanamke mjamzito tu, kinampata mtu yoyote yule, na hata yule Samia ni kichefuchefu. Yaani yule, huo ni wivu, huo ni wivu, hawezi kunifanya kitu chochote, mshamba tu yule. Alafu alidanganywa tu.
Sawa. Sio tatizo. Hayo yalikuwa ni mawazo yangu tu, sawa? Lakini tusitumie sana uongo ndugu yangu, ili tupate kile tunachokihitaji. Umeelewa?
Utapataje kama sio uongo?
Ah, wewe haya.
Mtoto wake unatakiwa kujiamini, mimi ndo kupe.
Hey, Kupe.
Eh, uadui.
Wewe ni adui.
Ni adui yule, tena adui kubwa.
Wewe ni adui kubwa.
Ndo manake.
Kweli nimekubali.
Sema nikwambie kitu. Niko napita katika mishemishe zangu kwa sana na ngoja nikupitie hapa nikupe hai kidogo 1 2 3. Sema unanipa na habari nyingine tena za ajabu ajabu. Hizo habari za ajabu. Wewe jiamini mtoto wa kiume.
Mr. Kupe.
Hapo cha mwendo na kwamba wapi mimi nilikuona mjanja.
Eh.
Wewe unaogopa ogopa, yaani ni mwendo wa uadui. Eh, yaani uadui ni ule ule.
Wewe ni adui.
Unaendelea. Mimi ndo adui. Kupe.
Nimekubali Kupe. Haya bwana.
Afadhali sasa umekuja. Unajua nilikuwa nakusubiri. Maana nilikuwa nakusubiria wewe hapa. Si unajua?
Naona mguu wa kutoka. Sawa, mimi naomba uende ili uwahi kurudi nyumbani mapema kwa sababu si unajua uwepo wangu kwako ndo muhimu sana kwangu mimi. Kwa hiyo kikubwa nenda uwahi kurudi nyumbani. Hiko ndo ninachokitaka mimi, mna kulala. Utapokuwa unaenda kwenu.
Du. Haya.
Yeah, uwahi kurudi nyumbani mapema.
Sasa unarudi kesho.
Ah, we, kesho mimi niachana nani hapa?
Poa bana, basi ngoja niwahi.
Ah.
Niwahi kurudi.
Wape hai kidogo.
Niwaambia.
Lazi.
Hisi Mungu kakutenga wewe, kila moja na mapito yake. We pambana ufanye kazi, kila moja na riziki yake. Maisha popote ni kujituma, upate chochote, usirudi nyuma. Kumbuka nyumbani una mke anakutegemea wewe. Faraja utakuja ukumbuke na kujijutia wewe. Bora uishi kijijini Faraja, hata kama ushinde njaa, yapokuwa hali duni, we pambana ili mradi una furaha. Faraja oh faraja, nayo nena unisikie. Faraja oh faraja, uko mjini usikimbilie. Faraja oh faraja, nayo nena unisikie. Faraja oh faraja, uko mjini usikimbilie. Hey.